Tambulishwa, mimi ni mdhamini wa Serengeti kupitia kinywaji chetu cha Serengeti Premium Lager, na leo sisi kwetu ni kama kuvile kurasimisha ambayo kocha amekuwa akisema toka tunaanza kazi na coach. Na leo Taifa Stars inaondoka, sisi tuna kila sababu kama Watanzania wote kuwatakia kila laheri. Namna yetu kubwa ya kuwatakia kila laheri ni tumetengeneza chapisho maalum la kinywaji chetu cha Serengeti kwamba kuanzia Jumatatu watu wote ambao wapenzi wa kinywaji cha Serengeti, wapenzi wa Tanzania wanaopenda mpira, lazima tuwape motisha wachezaji wetu kwa kunywa kinywaji na kusupport kwa kuambia wengine wanywe kinywaji cha Serengeti, kwa sababu hiyo ndio italeta uzalendo. Sisi kusupport Taifa Stars ni kuonyesha uzalendo wetu kwa timu. Tumeomba kupitia shirikisho la Football Tanzania TFF kutumia msemo wao wa Tanzania ni zamu yetu AFCON, na wametukubalia, na tumeona ni namna pekee ya kusema tunashukuru coach kwa kazi nzuri, tunashukuru wana habari kwa kazi nzuri, tunashukuru wachezaji wetu kwa kazi walioonyesha, na sisi tunachowapa ni kuambia kwamba tuko pamoja na nyie mpaka mwisho. Tutakuwa na chapisho hili mpaka timu itakaporudi. Tutakuwa tunaonyesha kwa Watanzania wote. Tunajua tuko zaidi ya mamilioni, hatuwezi kwenda Egypt, lakini tutakuwa na viewing center katika kila mikoa mikuu kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kushangilia na kusapoti timu yao. Last time wakati kocha anatangaza kikosi kilichokuwa kimeingia kambini, kulikuwa kuna maswali tunawasapoti vipi, na tulikaa na TFF tukatizama namna gani ya kusupport, na tunaamini kile tulichotoa ndio kicho kinachofanya hata timu kwenda sasa hivi kufanya kambi yao nje ya nchi. Naamini kwamba wote tukiwa pamoja tutasaidia, na kwa imani ya Mungu kama kocha alivyosema, si kwa nguvu zetu bali tunaweza pia kushinda tukiwa na imani. Kama nilivyosema, Watanzania aidha ana kipato kikubwa au kidogo, ana haki ya kushabikia nchi yake, kushabikia taifa lake kupitia Taifa Stars. Kwa hivyo bila kubagua, tunataka wote waone. Ndio maana kila mkoa tutaweka viewing center ya kuweza kuona. Tusingesema kwamba tumchague fulani aende Egypt kwa sababu tutakuwa tunafanya ubaguzi. Tumefungua mipaka, kila mtu anatoa hizo viewing centers na wote mnakaribishwa kuona for free. Hamasa kubwa yetu ni kuhakikisha kwamba timu inaweza kufanya mazoezi, inaweza kuwa na motisha, kwa sababu wewe unaweza ukaenda ukatetea timu, lakini kama timu mchezaji mwenyewe hana motisha ya kufanya, ni kazi bure. Tunaelewa hilo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kipaumbele cha kwanza ni mchezaji awe na motisha ya kutosha ili ajitume kufanya kazi. Na baada ya hapo Watanzania wote waweze kuwa na motisha ya kusema kwamba tuko pamoja. Na ndio maana tumesema first priority lazima awe mchezaji, na pia Watanzania wote tumewapa avenue ya kuweza kutizama mpira na kushangilia.